90, pengine nini ambacho umekiona?
Yes, nafikiri zilikuwa dakika 90 ambazo unaona tamaa kutoka kwenye timu, kwa timu yetu Stars. Tamaa ilikuwa kubwa kwa wachezaji mmoja mmoja. Tunapoongea tamaa, ile desire kwamba wanaitaka mechi, na kweli by the way wamecheza vyema. Ni bahati mbaya tu tafsiri ya kucheza vizuri kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni aliyeondoka na pointi. Whether utaondoka nayo moja ama tatu, ndio huwa anatafsiriwa amecheza vyema. Hata Mourinho alikuwa anapaki basi yake na Simeone, lakini ikitokea mechi ameshinda ndo anatafsirika alikuwa timu bora ndani ya kiwanja. Lakini by the way, sisi tulifanya matendo yote ya muhimu manne ndani ya kiwanja. Tendo la kwanza tukiwa na mpira nini tufanye? Kila kitu tulikifanya kwa ufanisi. Tusipokuwa na mpira nini tufanye? Mbinu ulikuwa unaziona, line up zinavyojipanga kuanzia defense, eneo la kiungo na eneo la juu. Kwenye transition zote mbili, positive na negative, tumewin mpira tufanye nini? Tumepokonywa mpira tufanye nini? Eneo la tatu, eneo la nne na la mwisho, tendo kuu kabisa, set pieces, mpira ya kutenga yote. Hatujafungwa bao lolote ambalo lilitokana na mpira ya kona labda na foul, lakini sisi hatukuwa tuna ufanisi kwenye mipira ambayo tuliipata ya kutenga. Kwa hiyo yale matendo ya muhimu yote manne ndani ya kiwanja yalifanyika kwa ufanisi. Ukiona umefanya yote kwa ufanisi ama kwa kujitahidi kwa kiwango fulani na hayajazaa matunda, unageuka upande wa pili wa shilingi, unatazama ubora wa mpinzani wako nao ulikuwaje. Tunaiongelea ni timu kati ya timu tatu kubwa za Afrika ambazo wavu wao haujaguswa mpaka sasa kwenye mchakato wa kufuzu AFCON 2025 nchini Morocco. Egypt, mafarao wa Misri hawajaruhusu bao mpaka sasa. Super Eagles Nigeria hawajaruhusu bao mpaka sasa. Kongo kabla ya mchezo huu RDC walikuwa hawajaruhusu bao mpaka sasa. 1-0 1-0 kwa Guinea na Stars pale Stade des Martyrs de la Pentecote Kinshasa. 2-0 waliofunga Ethiopia nyumbani hapa kwa Mkapa, Ethiopia ilichagua uwanja wa nyumbani. Lakini leo wanatufunga 2-0. Wanaendelea rekodi ya michezo minne 100% win, pointi 12 na wavu wao hujaguswa. Unaangalia nini? Desabre na vijana wake kina Chancel Mbemba, kina Moutoussamy, Charles Pickel mpaka eneo la juu ambao leo walianza kina Simon Banza. System yao ya kujilinda ndiyo kikwazo pekee. Tutapiga kelele Mzize vipi? Kibu ilikuwaje? Samatta vipi? Fei alichoka. Watazame hao. Je, kina Mohamed Bayo wa Guinea walifunga bao? Je, wakina Habtamu, wakina Said Habram wa Ethiopia walifunga bao? Kwa hiyo haimaanishi wao kupoteza ama kutowafunga Kongo ndio sisi tufurahie, kwa sababu wengi hawajamfunga Kongo. Sababu hata mchezo dhidi ya Senegal wa kufuzu World Cup uliisha 1-1. Kwa hiyo unaweza ukaona kati ya timu nne bora za AFCON msimu uliopita Kongo walikuwepo nyuma ya Afrika Kusini, nyuma ya bingwa Ivory Coast pamoja na Nigeria ambao walikuwa finalist. Kwa hiyo kuna wakati tu unasema pamoja na kufanya yote kwa ufasaha, kwa kujitoa, Stars wamecheza kwa ubora wa hali ya juu kiukweli, lazima tukubaliane. Lakini kuna eneo linafika unachora ile graph ambao upande wa y axis kunakuwa kuna nishati, x axis kunakuwa kuna concentration, kwa maana ya nishati na umakini. Je, vina meet ama vinakutana? Unagundua kweli kuna wakati nguvu yetu ilikuwa inapungua. Nguvu ikipungua, concentration itapungua, kwa maana ya umakini. Mabao mawili yote tuliyofungwa ni matokeo ya kutokuwa na umakini ambao ni matokeo ya kupungua kwa nishati. Sisi nyakati zote tulizotakiwa tutengeneze move ya kufunga mabao, tunafanya transition nzuri, tukifika mbele ya duara la katikati, nani ana progress, nani anafanya maendeleo ya ule mpira kwenda mbele? Nguvu ilikuwa imepungua. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye maboksi mawili yote ya uwanja, boksi ya mpinzani na boksi letu, nishati yako ikipungua, hautakuwa na umakini wa kufanya mambo katika ufanisi.
Nafasi sasa ya Taifa Stars, tunaona Kongo tayari ameshafuzu moja kwa moja na alama 12. Nafasi ya Stars na Guinea tunawania nafasi hiyo pamoja na Ethiopia naye ana nafasi. Je, tunaweza tukafuzu kweli?
Yes, kwa sababu ni nafasi ambazo bado ziko neutral, ziko mezani, yaani hakuna ambaye tayari ameshaziweka kibindoni. Mtu pekee ambaye ameshaweka nafasi yake kibindoni ni Kongo, pointi 12 tayari ameshakwenda Morocco. Yeye anaweza akaamua michezo yake miwili ya mwisho akaita hata timu ya under 20 akawaambia kina Simon Banza, kina Arthur Masuaku, kina Chancel Mbemba, endeleeni na ligi zenu huko barani Ulaya, kwa sababu tayari ameshafuzu. Labda anaweza kuwa anapambania tu kulinda zile nafasi za viwango vya FIFA na kadhalika, lakini sisi Ethiopia na Guinea bado kila mmoja pointi ziko neutral. Tuna mchezo na Guinea hapa nyumbani ambao ndio utakuwa wa mwisho. Tuna Ethiopia ugenini, hatujajua tutachezea kwao ama watakuja kutumia uwanja huu, lakini bado nafasi ipo kwa sababu dakika 180 ndizo zilizobakia, 90 za Guinea, 90 za Ethiopia. Kwa hiyo hatutatakiwa kuangalia Ethiopia akafanya nini, Guinea anafanya nini kwenye michezo yake hii ya hivi karibuni. Tunatakiwa kuangalia game zetu tunazicheza 100%, kwa maana win game by game.
Mzee Arsene Wenger alijisemea wakati anashinda ubingwa unbeaten Arsenal 2003 2004 kwamba hakuna timu inayopanga kuwa unbeaten, ila inatokana na mpango wako wa kucheza game baada ya game. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukapanga kwenda Morocco kama hatupangi mchezo baada ya mchezo. Yaani wagine watatakiwa kuwa na approach yake, wa Ethiopia wana approach yake ambao ni ya kuvuna pointi zote sita. Yaani sasa hivi hakuna sare yoyote inayokuja itakayekuwa na manufaa kwetu.
Sawa. Muro, mwendelezo wa kutopata matokeo mazuri sana kwenye uwanja wa nyumbani inaweza kuwa ni issue ya kisaikolojia, ilianza kama maneno tu.